Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji popote pale ulipo. Ni safari ya kuelekea katika mashindano makubwa kabisa ya Qur'ani mnamo tarehe 10 mwezi wa 5 mwaka 2020, safari ambayo itatimia pale tarehe 10 mwezi wa 5 mwaka 2020. Mashindano ambayo ni makubwa kabisa barani Afrika, lakini yenye kukusanya watu wengi sana duniani kote, ambapo yako chini ya taasisi ya Al Hikma Foundation. Naye ambaye leo ilikuwa ni mchujo wa kutafuta au mtanange wa kutafuta mshiriki ambaye ataiwakilisha nchi kama nchi ya Tanzania, na takriban vijana 27 kutoka katika mikoa mbalimbali waliweza kuwasili. Na mchujo huu unafanyika sehemu kuu mbili. Kwanza umeanza asubuhi mpaka mida hii ya dhuhuri hapa Masjid Ihsaan Veternary, kisha baada ya hapo utafata mchujo mwingine wa pili utakaofanyika pale Masjid Nurul Yaqin kabla ya swala ya al-Asr. Hivi sasa ninaye hapa kijana ningependa kwanza ajitambulishe jina lake. Jina lako nani, Sheikh Omar?
Kwa jina naitwa Omar Abdullah Salim, natokea Madrasat Raudha iliyopo Temeke Mikoroshini.
Anaitwa Omar Abdullah Salim, anatokea Madrasat Raudha inayopatikana Temeke Mikoroshini. Na kweli nikiangalia sura hii ni sura ambayo naikumbuka wakati ule kati ya mdogo mdogo kidogo bwana. Hata Sheikh Nuruddin Kishki leo ameshangaa, bwana Omar umekuwa mrefu bwana.
Naam, kweli tulikuwa zamani kweli katika mitaa ya Temeke kule tulikuwa tunaishi pamoja, lakini kipindi hicho bado hata akili hazijawa vizuri.
Zamani Ndio.
Ni kweli haki yake ashangae, kwa sababu sasa hivi kuna mabadiliko makubwa ambayo yamepatikana kutokana na umri kupita. Naam.
Labda Sheikh Omar, tumeona katika mchujo huu wa kwanza hapa kuanzia asubuhi mpaka mida hii wewe umeibuka kuwa mshindi wa kwanza. Vipi katika mchujo huu ambao unakwenda mchujo wa pili, unaona labda kuna mtu ambaye anaweza akaleta ushindani na wewe kidogo?
Kwa kweli kila kitu ni taufiki ya Allah. Inawezekana nikasema hamna yoyote, lakini kama hakuna taufiki ya Allah basi hakuna yoyote ambaye ataweza kufanya vingine tofauti na alivyopanga Allah. Kwa hiyo mimi nachosema kwa sasa ni kumuomba Allah anifanyie wepesi, na katika hiyo hatua ya pili ambayo inafuata niweze kufanya vizuri zaidi ya hapa nilipofanya mara ya kwanza.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
فإن توليتم فما سألتكم من أجر إن أجري إلا على الله وأمرت أن أكون من المسلمين.
فإن توليتم فما سألتكم من أجر إن أجري إلا على الله وأمرت أن أكون من المسلمين. فكذبوه فنجيناه ومن معه في الفلك وجعلناهم خلائف وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا فانظر كيف كان عاقبة المنذرين. ثم بعثنا من بعده رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا به من قبل كذلك نطبع على قلوب المعتدين. ثم بعثنا من بعدهم موسى وهارون إلى فرعون وملئه بآياتنا فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين. فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا إن هذا لسحر مبين. قال موسى أتقولون للحق لما جاءكم أسحر هذا ولا يفلح الساحرون. قالوا أجئتنا لتلفتنا عما وجدنا عليه آباءنا وتكون لكما الكبرياء في الأرض وما نحن لكما بمؤمنين.
Anayefuata hivi sasa ni Omar Abdullah Salim akitokea madrasa Raudha iliyopo hapa hapa Dar es Salaam, na ndo hapa tunakumbuka ule msemo unaosema nyumbani kumenoga, maana yeye anacheza nyumbani, Raudha ni hapo, hata anaposoma bado wanamsikia. Kwako jaji.
له مقاليد السماوات والأرض يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه بكل شيء عليم.
له مقاليد السماوات والأرض يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه بكل شيء عليم. شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. كبر على المشركين ما تدعوهم إليه الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب.
Ndugu zangu, ya kwangu nitakayojaliwa kuyasema, naomba niseme baada ya kutangazwa kwa mshindi. Katika vijana 27, 26 hawatokuwa washindi, bali watakuwa washiriki na watapata certificate ya ushiriki. Ama mmoja yeye ndiye atakayekuwa mshindi kwa ajili ya kumwandaa kwa ajili ya tarehe 10 mwezi wa 5 mwaka huu 2020, akipenda Rahman aliyefundisha Qur'an. Mheshimiwa Jaji Kiongozi Sheikh Abdullah Khamis Limbumba, Abdullah Khamis Limbumba, naomba sasa nikunyanyue kama mwenyekiti uje utusomee matokeo ya leo.
Hali ya kuwa ninaamini kabisa uadilifu, uaminifu na Allah mmetanguliza kwa 100%.
Takbir Waislamu. Tumebakisha namba 1. Mwakilishi wa Tanzania bara ambaye naomba mwenyekiti umtangaze wewe.
Huyu shekhe aliyenyanyuka yeye kajuaje? Mbona hajaitwa bado? Takbir, takbir, takbir! Kwanza wale nyanyuka aje kwanza niambie, mbona hajatajwa yeye kanyanyuka? Hebu njoo kwanza shekhe wewe. Shekhe unaitwa nani wewe?
Omar Abdullah Salim.
Kwa nini umenyanyuka wakati haujatajwa bado?
Sababu waliofuzu kutoka katika awamu ya kwanza tulikuwa ni washiriki 10. Kwa hiyo na katika wale 10 tayari washatajwa 9, amebakia mmoja.
Takbir! Alibaki?
Alibaki mmoja. Kwa hiyo nikijiangalia hapo najiona nipo peke yangu.
Takbir! Takbir! Mshindi wa kwanza si mwingine naye ni Umar Abdallah Salim. Ndivyo eh? Umar Abdallah Salim, mtoto wa Temeke, TMK wanaume. Kutoka hapa nyuma tumikoroshini. Madrasa aliyohifadhia Qur'ani ilikuwa karibu na Masjid Al-Iman. Miaka ile na kwenda kutoa khutba miaka ya 2000 na kuja juu, madrasa ilikuwa katika mazingira ambayo sio mazuri sana. Lakini mashallah wazazi wamejiongeza, sasa wamejenga madrasa nzuri, imesogea kidogo nyuma ya police post pale Sandali. Wakati huo wenzake walikuwa wakimtania wanamuita Kijeba. Walikuwa wakimuita Kijeba kwa sababu alikuwa mdogo, afu walikuwa wanamuona hakui. Lakini sasa kakua na ni mrefu hata kupita mimi. Mashaallah, Allah amemjalia. Tuseme mashaallah. Na anastahiki kuwa mshindi wa kwanza, na tayari amekwisha pata nafasi ya kushiriki katika mashindano haya makubwa zaidi barani Afrika, na tunatarajia vile alivyokuwa akisoma hapa na zaidi, akianza na sika yake akaja akaipamba na ajemi, basi ahakikishe ule uwanja siku hiyo watu wananyanyuka na kupiga makelele kwa takbir. Ndugu zangu, washiriki wote hawa wamepatiwa vyeti vya ushiriki. Bimaana wote 10 wameandikiwa vyeti ambavyo vina jina la mshiriki. Hebu lete cheti ya mwisho. Acha cheti cha Umar, ukiangalia kinaonyesha ni cheti cha ushiriki. Aje muumini mmoja akisome. Lakini mwaka huu ameshiriki hakushiriki? Sheikh Burhan anapewa hapewi? Kamati ya washiriki wanasema kiliandikwa wote kuwa washiriki, kisha mshindi hatopewa cheti hichi cha ushiriki. Kwa hiyo hichi kinarudi, na hii ni dalili kwamba hatukupanga matokeo, ni jitihada za watu wenyewe, lakini pia mwisho wa siku ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nikupeni tarehe moja fupi sana ya Umar. Mwaka jana mwezi wa 6 wa 7 nilikuwa Madina Al-Munawwara, na nimepata kuzuru maqraa ya Madina chini ya Dr. Abdullah Al-Jarallah. Wakati niko ndani ya maqraa ya Madina, Sheikh Jarallah ameniwashia klipu ya Umar. Bimaana Umar alibahatika kwenda Madina na kukaa mwezi mzima, katika kupigwa msasa na kusahihishwa kwa qiraa na kupewa ijaza. Aliponiwashia akanipa tarehe fupi ya Umar, nilimwambia Ustadhi Hamadi na Ustadhi Rashid walimu wake leo hii kama wapo ni mashahidi. Alisema kijana huyu alipata kusoma Suratul Baqara yote mwanzo mwisho, aya ya kwanza mpaka aya 286 mbele ya Sheikh Al-Qari Al-Kabir Ali Abdurrahman Al-Hudhaifi, imamu mkuu wa Madina, ndani ya msikiti wa Bwana Mtume Muhammad. Kisha Sheikh Jarallah akasema, Sheikh Hudhaifi anasema, ninaona nuru katika uso wa kijana huyu. Haya maneno nayajua peke yangu kwa sababu nimeambiwa peke yangu na leo nayasema hadharani. Allah amkinge ukijana na hasad, semeni amin. Amkinge na vijicho, semeni amin. Amkinge na wachawi na wanga wa usiku na mchana, tuseme amin. Amwendeleze afike mbali sana na hatimaye aje kuwa katika maqurai wakubwa wa Tanzania hii. Barakallahu fik Umar, unastahiki na hongera sana. Naomba walimu wake wa Madrasatu Raudha wasogee hapa, maana Waswahili wanasema ukiona inafanyaje, inaelea nini, ujue imeundwa. Walioundwa ni hawa. Miongoni mwa waliounda ni imamu na khatib, ni khatibu wa msikiti huu, shekhe wenu. Waumini mnamjua shekhe eh? Shekhe Hamadi ni miongoni mwao. Shekhe, hongera sana na zawadi ambayo imeandaliwa mwaka huu, zawadi iliyopitishwa na taasisi ya Al-Hikma Foundation tarehe 18 mwezi wa 11 mwaka jana saa 8 usiku. Narudia tena, tarehe 18 mwezi wa 11 saa 8 usiku, kwenye kikao cha saa 8 usiku, zawadi iliyopitishwa na kamati kuu. Katibu mkuu si umeniambia bado chini ya kapeti? Bado chini ya kapeti, lakini hivi karibuni Rajabu ishe, ikiingia Shaaban mtasikia zawadi ya mshindi wa mwaka huu itakuwa ni zawadi gani. Waislamu, labda niseme machache kabla ya kupiga picha pamoja na hawa vijana. Katika machache ambayo nimepanga kuyasema, vijana wa Kiqur'an, alhamdulillah, kwa namna moja ama nyingine Tanzania sasa imepiga hatua kubwa sana katika sekta ya Qur'an. Hunaka sahwa qur'aniyya kabira jiddan fi baladina hadha. Kuna mwamko mkubwa sana wa Kiqur'ani katika nchi yetu hii. Vijana wetu sasa wanasoma Qur'ani ipasavyo kwa ahkamu zake, kanuni zake na sheria zake. Waislamu msitoke, nenda wapi? Tuheshimu basi mkutano huu, tuheshimu tukio hili, tupate kujua mawili matatu kuhusiana na washiriki. Waislamu, kama nilivyotangulia kusema hapo awali, ni vijana 27 walipata kushindana, ambapo 17 walitoka nje ya ushindani katika mchujo wa kwanza uliofanyika asubuhi ya leo tarehe 15 mwezi huu wa tatu mwaka huu 2020. Waliosalia katika 27 walikuwa ni 10 na 10 ni hawa kama ambavyo unavyojionea. Katika 27 hao ni kutoka katika mikoa 10 Tanzania hii, ambapo Dar es Salaam ilipata kuleta washiriki wengi. Lakini pia tulikuwa tuna mshiriki kutoka Singida, mshiriki kutoka Shinyanga, mshiriki kutoka Tanga, mshiriki kutoka Arusha, mshiriki kutoka Kigoma, mshiriki kutoka Mwanza, mshiriki kutoka Iringa na mshiriki kutoka Tabora. Washiriki tuliowapata ni zaidi ya hao kutoka mikoa mbalimbali, lakini kutokana baadhi yao kushindwa kutimiza vigezo na masharti ya kushiriki katika mashindano haya, Hawakuweza kuja ila ni mikoa 10, lakini kuna wengine walishindwa kufika hapa kwa sababu ambazo zilikuwa pia nje ya uwezo wao, ingawa walituletea ombi maalum ya kwamba tuwarahisishie. Wengine hawana uwezo wa nauli kuja, wengine hawajawahi kusafiri, wengine hivi na vile. Wameleta ombi maalum kwa taasisi ya Hikma Foundation, tuwatazame namna gani tunaweza tukawaendea huko huko waliko, na hakuna kilichotufanya kushindwa kufanya hilo ila ni kwa sababu tu ya mipango na taratibu. Lakini pia nyinyi mnafahamu ya kuwa shughuli tunayoisimamia ni shughuli kubwa sana, inahitaji ikhlas, inahitaji ukweli, inahitaji uaminifu na uadilifu, lakini mwisho wa siku inahitaji kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kujitoa kifikra, kimwili, kimawazo, hata kinafsi na kimali. Kwa kuwa maandalizi ya jambo hili ni kubwa, basi taasisi ya Hikma Foundation inaona ni kheri wao waje vijana na sisi kuwafata, kwa sababu tunapowafata na shughuli yetu ni kubwa, si mchezo kuujaza ule uwanja. Ni taufiki ya Rahman aliyefundisha Qur'an, lakini kisha ni mapenzi ya umma wa Kiislamu juu ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, Qur'ani tukufu. Ndugu zangu Waislamu, nitoe wasia kwa vijana. Vijana, Masha Allah, mwamko mzuri wa Kiqur'ani uliopo katika nchi yetu hivi sasa, Allah amewajalia mmeweza kuhifadhi Qur'ani ili hali bado ni wadogo sana. Allah amewajalia mmefika mbali kimakhari, kisheria, kikanuni, hata wengine mmechukua baadhi za ya viraa na baadhi za riwaya. Lakini natakiwa sana kujitabia ya kusahau walikotoka, na wana tabia kusahau madrasa zao, na wana tabia kusahau walimu wao. Hayo mimi naishi ndani ya waqi hiyo. Nitatoa mfano mmoja ndugu zangu, nitatoa mfano mmoja na mtaniwe radhi kwa mfano huo. Sisi Al-Hikma Foundation mwaka huu tuna wanafunzi takriban 700 katika idara ya tahfidhul Quran wanaoingia saa 10 mpaka saa 2 usiku. Yupo kijana katika vijana wetu, product yetu, Alif B kwa kijiti kafundishwa kwetu mpaka akamaliza Qur'an, na mashallah ni bingwa. Hajapatapo kushiriki mashindano, kapata nafasi ndogo ya kichovu anakuwa wa pili, lakini siku zote anakuwa wa kwanza. Basi mwisho wa siku anaenda kushiriki katika mashindano na kuandika jina la madrasa nyingine ambayo haihusiki na yeye. Na vijana wengi wana tabia hizo za kukana walikotoka. Kijana Umar kabarikiwa, ni product ya Raudha na walimu wake ni wale, yuko nao mpaka leo. Sisi wote ni watoto wa Temeke, tunafahamiana na Umar tunamjua, Ustadh Rashid tunamjua, Ustadh Ali tunamjua, Ali Ghulam, Ustadh Hamza tunamjua, Ustadh Hamadi tunamjua. Popote anapokwenda anaandika Madrasatur Raudha. Lakini leo utakuta mtoto anaficha juhudi ya madrasa yake, anakwenda kushiriki madrasa gani? Janjawidi, ili hali madrasa yake haitwi Janjawidi. Huu ni mtihani mkubwa sana. Wanawachuoni wanasema qum lilmuallimi waffihi tabjila kada almuallimu an yakuna rasula. Simama kwa ajili ya mwalimu wako na umuonyeshe heshima zote, kwani mwalimu anakaribia kuwa mtume. Hata mitume wote kazi yao walikuwa nani? Walimu. Na mtume anasema katika hadithi ya Uthman ibn Affan katika sahihi mbili, khairukum man taallama alqur'ana wa 'allamahu, mbora wenu ni yule atakayejifundisha Qur'ani kisha akaifundisha. Anayetaka kufanikiwa asimsahau mwalimu wake aliyemfundisha tangia hapo chini. Sayyiduna Ali ibn Abi Talib anasema man allamani harfan sirtu lahu abda, atakayenifundisha herufi moja, herufi moja tu kwenye Qur'ani, basi niko tayari kuwa ni mtumwa wake. Chukueni mfano kwa Umar, na msikane madrasa zenu na walimu wenu. Sababu nasema hivyo nina mfano na tunastiriana hata katika washiriki wa mwaka huu.
Wako ambao wamekana madrasa zao na kuandika madrasa zingine, lakini naomba tuhifadhiane. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, niseme ya kuwa walimu na wao tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Katika mashindano, msimu wa mashindano haya yanayofanyika pahala mbalimbali katika nchi yetu, kuna walimu ambao wanafanya ghushi. Mwalimu anaokota wanafunzi hapa na pale kwa sababu ana access ya kuwapeleka katika mashindano, na kisha anawaambia kwamba sema kwamba wewe ni umetoka katika madrasa yangu. Na mwisho wa siku mtoto akipata zawadi, tunasikia, tunaona na tunajua kuna baadhi, sisemi wote, naomba mninukuu vizuri, baadhi ya walimu huwa wanakalia na kukodolea macho zawadi wanazopata hawa watoto. Ni kweli mwalimu ana haki ya kupewa katika zawadi ile, lakini si yeye achukue zawadi zote kwa sababu yeye ndio aliyekutengeneza. Kuna sehemu ni haki yake na kuna sehemu ni haki ya mwanafunzi wake. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, niseme ya kuwa mwaka huu wameshiriki watoto wawili wa kike. Njoo mwanangu, simama, njoo. Njoo. Sogea hapa. Na Najla, sogea hapa. Wewe unaitwa nani? Geukia watu wakuone. Unaitwa? Saima. Kutoka madrasa ipi? Al-Iman. Mkoa gani, wilaya gani? Al-Iman Dar es Salaam. Wilaya? Madrasatul Iman Temeke. Una umri gani? Miaka 12, amehifadhi Qur'ani nzima. Nani ana mtoto kama huyu kahifadhi Qur'ani nzima wa kike? Watoto wetu wamehifadhi nyimbo zote za Diamond. Najla, sogea. Najla huyu namuita mwanangu kwa sababu baba yake ni rafiki yangu, ni ndugu yangu kutoka Arusha. Nyinyi wa pwani si mnaona wa bara hawajui? Siku hizi dini inahamia bara kwa taarifa yenu. Sisi tubaki na umwinyi wetu wa kipwani pwani. Nileteeni hapa pwani mtoto alihifadhi Qur'ani nzima kama Najla. Ameshiriki katika mchujo wa kwanza, kaingia na wanaume 9. Allah kumpa bakhti hapa mbele. Na huyu vile vile aliingia. Taasisi Al-Hikma Foundation, tunaomba musikilize kwa makini. Hawa wawili tunaahidi kuwafanyia mpango mwaka huu kuwapeleka Madina, katika mji wa Mtume Muhammad, katika makraa ya Kiqur'ani, ambapo watakaa siku 28 mpaka 29 mpaka 30, na kule watapigwa msasa na watapewa na ijaza ya Kiqur'ani. Hii ni zawadi yetu kwa watoto, na gharama zote tutazibeba sisi. Takbir! Kwa sababu alhamdulillah tuna mahusiano mazuri na makraa hiyo na kiongozi wake Dr. Abdullah Al-Jarallah na wengine, na tayari mwaka huu vijana wetu wawili wameenda na wamerudi, na tutawapeleka kila mwaka idadi tunaitaka sisi wenyewe kama ambavyo tulivyoambiwa. Kwa hiyo Sheikh Jamali na huyu mwingine mzazi wake na mwalimu wake, hilo lisikieni, tuachieni hilo sisi na nyinyi. Baada ya Ramadhan tukutane, tutafanya mawasiliano na makraa, watuambie mwezi gani kule pana nafasi ya kuwapeleka hawa watoto. Tuko pamoja? Sisi tunategemea wao watuambie ni mwezi fulani, alafu tutakaa na nyinyi, tutaangalia kama wanasoma tunafanyaje kuwakatisha katika masomo yao kwa muda huo, au kama ni ngumu kuwakatisha basi tunaweza tukawaomba tuwapeleke katika miezi ya likizo. Tuseme insha Allah. Kwa hiyo hawa zawadi yetu ni hii insha Allah, kwa sababu ni watoto wa kike lakini ni wadogo, lakini kubwa kuliko yote wamehifadhi kitabu cha Allah chote. Allah wahifadhi, awalinde na awajalie kila la kheri wazazi wao. Allah, tunakuomba nasi watoto wetu tusaidie kutulelea kiqur'ani na wajalie wakiwa na umri chini ya hata hapo waweze kuhifadhi kitabu chako. Tuseme amin. Wewe naomba ukakae na wewe naomba urudi. Ndugu zangu, wawakilishi wa Tanzania mwaka huu kupitia katika mashindano ya 21 yatakayofanyika tarehe 10 mwezi wa 5 mwaka huu ni watatu. Kuna mwakilishi wa bara ambaye ni Omar Abdullah, na kuna mwakilishi wa visiwani Zanzibar Ambapo tarehe 28 mwezi huu wa tatu mwaka huu 2019 Zanzibar patakuwa na mchujo mkubwa kabisa katika msikiti wa Umar ibn al-Khattab maeneo ya Amani Msumbiji, ambapo atakayeshinda huko Zanzibar jina lake litaletwa hapo kwetu, na tutakuwa tumepata washiriki wangapi kwa ajili ya Tanzania? Watatu. Mmoja anawakilisha visiwani, mmoja anawakilisha bara na mmoja anawakilisha taasisi ya Al-Hikma Foundation. Kabla ya kukabidhi bendera kwa Umar Abdullah, nimtangaze mwakilishi wa Al-Hikma Foundation mwaka huu ni nani. Na kabla ya kumtangaza nitoe historia yake fupi kabisa. Kijana huyu nasema kwa kinywa kipana, kwa ulimi mrefu, kwa ufasaha wa hali ya juu, kwa balagha zote, maani zote na bayani zote, ya kuwa kijana huyu ni chotara. Ni chotara. Ni kijana ambaye hakusoma na hakuhifadhi Qur'ani tukufu katika taasisi ya Al-Hikma Foundation. Nieleweni vizuri, sisi hatutaki kupata dhambi. Katika suratu Ali Imran aya za mwisho Allah anasema la tahsabanna alladhina yafrahuna bima atau wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu. Kuna watu Allah anasema usije ukadhani ya kuwa kuna watu Allah anawaelezea wana tabia ya kupenda kusifiwa kwa kitu wasichokifanya wao. Allah anasema fala tahsabannahum bimafazatin min al'adhab wa lahum adhabun alim, na'udhu billahi min adhabin alim. Waislamu, kijana huyu madrasa yake ya kwanza aliyosoma ni Tanga, madrasa maarufu ya Ansar, si Ansari Sunna, Ansar jina tu. Kisha akatoka hapa akaenda Pemba kusoma madrasa inaitwa Madiana. Kisha akatoka Pemba akaja Dar es Salaam Buguruni, akamalizia kuhifadhi katika madrasa ya Istiqama. Kaja Al-Hikma Foundation, ili hali kashahifadhi Qur'ani nzima. Hatuna sababu ya kujigamba na kujisifia kwa mtoto ambaye hatujamuhifadhisha hata juzuu moja. Tunao mahufadhi wengi, wanafunzi ni wengi mpaka tunawakataa. Madarasa yetu yamejaa kupita kiasi. Mwaka huu tu tuna wanafunzi 700 wanaohifadhi Qur'ani katika idara ya tahfidh kuanzia saa 10 jioni mpaka saa 2 usiku. Unaweza kujiuliza sasa, kama nyie hamkumuhifadhisha, kwa nini mnampa nafasi anashiriki kwa niaba ya Al-Hikma Foundation? Alipomaliza kuhifadhi kupitia katika madrasa zote tatu, akajiunga na Al-Hikma Foundation. Tunaye miaka mingapi sasa? Mingapi? Mitano. Tulichofanya Al-Hikma Foundation ni kusahihisha qiraa yake, usomaji wake, na sasa yuko chini ya mushrif wa halakati zote za Qur'ani katika muasasa yetu Sheikh Abdul Mannan Muhammad Hassan. Abdul Mannan Muhammad Hassan ni product ya Al-Hikma Foundation. Alisoma Al-Hikma kisha akachukuliwa na baba yake akampeleka Mauritania, kisha akampeleka Masri. Amerudi akiwa ana viraa vyote na riwaya zake. Amerudi nyumbani Al-Hikma Foundation, na sasa yeye ndio mushrifu wa halakati zote na yeye ndiye anayewasomesha na kuwapiga msasa walimu. Kwa hiyo huyu kijana ambaye nataka leo nimlete kwenu, sisi mchango wetu kwake ni kama keki imepikwa, sisi tumetia nini? Ile nini inaitwa nini? Ai, sio na makorombezo mengine tu, lakini keki ilipikwa sehemu nyingine. Kwa kitendo cha kuwa na sisi mpaka sasa, anachukua qiraa ya Warshi sasa hivi, anasahihishwa hapa na pale, anasikilizwa na Ustaz Rajab, anamtengeneza. Abdul Mannan katengeneza muda wake maalum ya kumsaidia na akaomba kushiriki. Tumempa kwa min ajili hiyo na sio kwa min ajili kwamba sisi ndio tumemhifadhisha mwanzo mwisho. Na mwisho wa siku akishinda katika mashindano ya mwaka huu, tutamwambia zawadi zako zipeleke huko madrasa tatu. Al-Hikma Foundation haina haja ya zawadi hizo. Waislamu, mnanielewa? Mnanielewa? Hatuwezi kumokota mtu barabarani kasema huyu mwanangu, ile hali mimi sijamzaa.
Ili hali mimi sijamsomesha, ili hali hajachukulia kwangu. Tuseme tukapikwa, sie tunakipakua kila chakula kukitia na kachumbari. Pilau bila kachumbari nalika. Kwa hiyo sisi na kachumbari tu. Waislamu mnanielewa mnielewi? Ndio maana nikamuita chotara. Kapita madrasa tatu, kaja kwetu akiwa na Qur'ani nzima, lakini kazi kubwa kumsahihisha kiqiraa, kiahkam na kwa kila kitu tumeifanya sisi na bado angali tuko naye. Lakini cha kushangaza, jina lake linafanana na bingwa wa leo atakayewakilisha bara, naye anaitwa Umar Muhammad Seif. Naomba asogee mbele. Kijana wetu kama alivyo, kwa sababu nilizotoa, lakini ni kijana wa madrasa hizi nilizozitaja kwa pointi nilizozitaja. Aliyoomba Bwana Mtume Muhammad na nyinyi muitikie. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mwanzoni mwa Uislamu aliwapointi watu wawili, mmoja anaitwa Amru ibn Hisham na mwingine anaitwa Umar ibn al-Khattab. Akasema, Allahumma unsuril islama bi ahadil umaraini, ewe Allah nakuomba unusuru Uislamu kupitia kwa Umari hawa wawili, mmoja ya Rabbi mpe hidayah asilimu. Kusilimu kwake kutakuwa sababu ya sisi Waislamu na Uislamu kupata nini? Ushindi na nguvu. Nani aliyesilimu kati ya Abu Jahal na Umar ibn al-Khattab? Umar amesilimu, Uislamu umekuwa na nguvu sana. Nami nasema ya Rabbi inusuru Tanzania na jalia bendera ya Tanzania katika mashindano ya 21 ipeperushwe na mmoja wa Umari wawili. Na mmoja wa Umari wawili. Wazanzibari wamekasirika, wako hapa Zanzibari. Sasa kama anaitwa Kombo Ali Kombo itakuwaje? Mie nimesema ya Rabbi tupe ushindi mwaka huu. Mwaka jana nani alichukua zawadi zetu? Senegal. Mwaka uliofuata wa nyuma yake Mtanzania, eh? Kwa hivyo tumombe Allah Umar wawili hawa, mmoja wao Allah atupe ushindi kupitia kwa Umari hawa wawili. Na ya Rabbi ukiona hawastahiki basi angalau kwa Mtanzania mwenzetu ambaye ni Mzanzibari. Cheza kwao, cheza kwao.
Omar alifanyiwa mchujo na wenzake wawili.
Waislamu, Umar Muhammad Seif mwaka huu waliotia nia kupitia katika taasisi yetu Al-Hikma Foundation walikuwa ni vijana watatu. Wawili wapo kwenye kituo chetu cha Mikwambe na huyo Umar. Walifanyiwa michujo mara kadhaa chini ya usimamizi wa kijana wetu Abdul Mannan Muhammad Hassan, na hatimaye huyu ndio aliyepata bahati ya kuwakilisha taasisi ya Al-Hikma Foundation.
الملك يومئذ لله يحكم بينهم، فالذين آمنوا وعملوا الصالحات في جنات النعيم، والذين كفروا وكذبوا بآياتنا فأولئك لهم عذاب مهين. والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا أو ماتوا ليرزقنهم الله رزقا حسنا، وإن الله لهو خير الرازقين. ليدخلنهم مدخلا يرضونه، وإن الله لعليم حليم.
Naomba sasa kwa heshima na taadhima Umar wawili niwakabidhi hizi bendera ndogo kwa kuchunga protokali za nchi, maana nikiwakabidhi kubwa kubwa naweza nikaulizwa aliyekupa madaraka hayo nani? Kwa mujibu wa wao wanasema ni serikali tu, lakini tunaandaa mkutano mkubwa kabisa wa kuwakabidhi bendera vijana wetu hawa wawili. Naomba msogee mbele hapa. Umar Abdullah Salim, kama ulivyoishika uipeperushe mwaka huu, tuseme amin.
Umar Muhammad Saif, kama ulivyoishika upeperushe mwaka huu. Tuseme amin. Takbir. Inyanyue Sheikh mkono hivi. Takbir. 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 Hawa ndio wawakilishi wawili wa Tanzania mwaka huu. Tumembakisha Mzanzibari, akishapatikana tutamleta hapa da, kisha tutawakutanisha wote watatu na kumtafuta kiongozi mmojawapo wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kukabidhiwa bendera kubwa, na tuwatakie kila la kheri, Allah awape kila la taufiki. Tuseme amin. Barakallahu fikum.